Mtazamaji wa Kajenjere TV, hii ni live kutokea msibani kwa marehemu producer Geoff Master, na hapa nimekutana na Walter Chilambo. Walter, nakuaje?
Safi, kwema kama kawaida.
Kama kawa. Pole na msiba.
Tunashukuru sana, pole na nyie pia.
Asante sana. Mimi kwanza nataka nifahamu, najua wewe ni msanii na yule ni producer, hivyo kuna bondi yenu lazima itakuwa ni swala la kazi ndio ambalo limewakutanisha. Nataka nifahamu kuhusu ukaribu wako wewe na marehemu Geoff Master, ulianzia wapi na ilikuwaje mpaka akawa mtu wako wa karibu?
Nafikiri mi nafikiri I'm the best friend wa Geoff Master. Yaani nilikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Yaani hata visirisiri vyetu unajua zile, ukiwa washikaji wa karibu ni mtu ambaye anaweza akakuamini kukwambia kitu. Na ukumbuke wakati mimi nipo kwenye Bongo Flava tulikuwa record label wote ya pamoja. Kwa alikuwa ni producer wangu. Nyimbo zangu nyingi za secular Geoff Master alikuwa anatengeneza. Alafu bosi wetu alikuwa ni mmoja, alikuwa ni J Mada wakati tuko Tongo. Kwa hiyo wote sisi Roma nani wote ni familia moja ya Tongwe Records. Kwa hiyo unaweza ukaona ukaribu wetu ni wa karibu sana. Kwa sababu tulikuwa tunashinda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni, mnakuwa studio, nyumbani mtaenda wote, mtapika, mtakula. Kwa hiyo amekuwa ni rafiki yangu sana kwa muda mrefu sana.
Nimeongea na mjomba wa marehemu Geoff Master akaniambia kwamba alikuwa anasumbuliwa na nyama ambazo zilikuwa zinatoka kwenye pua. Wewe kama mtu wake ambao wa karibu sana na umeishi naye muda mrefu, niambie kuhusu namna ambavyo alikuwa anashare na wewe stories za kwamba anaumwa na namna ambavyo alikuwa akitoa taarifa kwako, bwana Walter anaumwa anasumbuliwa na hichi. Ilikuwa ni mtu wa namna gani akiwa akitoa taarifa kwako?
Unajua Geoff alikuwa sio mtu pia wa kuongea ongea sana vitu vyake kwa watu. Labda ndo kama hivi kama mtu akikuamini sana. So hata kama alikuwa na ugonjwa fulani ambao anaweza kawa ni very sensitive, anaweza akanichana kwamba bana oya, mimi nimekamatwa na hichi kitu. Bana mimi naumwa hivi, bana hivi. Safari hii tena akaniambia bana mwanangu nahisi kama pua zinafunga, kichwa kinaniuma sana, hizi nyama za pua zinasumbua. Lakini sana nafikiri alikuwa ni muoga kwenda kufanyiwa operation. Unajua hivi vitu navyo bana, unakuwa mtu unajishtukia hasa umri ukienda unaona hivi inakuaje? Si kila mtu anaweza kaamini katika operation manini. Kwa hiyo na yeye ni mtu ambaye alikuwa anaona sasa hii mimi nikienda hii, alikuwa anaogopa. Yaani kuna ile tu hofu ya kibinadamu, sasa nikaenda bana nikavuta bana, unajua zile. Kwa hiyo ni mwisho wa siku kumbe alikuwa anatengeneza tatizo ambalo likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo yani nafikiri ni hicho tu, lakini alikuwa akinishirikisha ni mawasiliano mpaka mara ya mwisho sasa alikuwa anaweza kuongea kidogo tu akanambia, kwa sababu yeye always alikuwa akikaa anamwambia mama yake kwamba baba mpigie Walter, mpigie Walter. Mama alikuwa ananipigia simu naongea naye, akienda hospitali akitoka ananipigia simu naongea na mama. Na last time nimeongea naye kwa mara ya mwisho, Geoff akaniambia da mwanangu, hali yangu imenirudia tena, nilienda kufanyia operation lakini nyama zikurudi, walifanyia operation lakini baadaye akaniambia imerudi, hali yangu imerudi tena. Kwa hiyo kama imerudi tena sasa hapa tunafanyaje? Nikamwambia da mzee, sasa hapa tunafanyaje? Kama hiyo hali imerudi that means ina maana hiyo issue itakuwa haijafanywa vizuri pia. Kwa hiyo hakuweza kuongea kwa muda mrefu, akanipa mama nikaongea naye muda mrefu sana, nikamtia moyo. Baadaye akaanza kurudi katika hali yake, lakini sijui ikatokea wapi ndugu yangu. Yaani hali naona ikazidi kuwa mbaya kwa sababu sasa mambo mengine ni yanasikitisha sana.
Umeniambia wewe Roma, yeye kwa wote karibu sana Tongwe Record pale mkafanya kazi nyingi. Kukosekana kwa Roma kwenye eneo la msiba kwa ujumla, japo kwa mama yake ameniambia kuna mchango mkubwa ambao ameutoa. Una feel vipi kama mtu ambaye mlikuwa karibu, yani mlikuwa kama ni familia? Kukosekana kwake kuna kuondoa nini kwenye akili yako?
Kukosekana kwa Roma, yani Roma hapa ni sawasawa na yupo tu. Kwa sababu Roma ana, yani nafikiri ndo hata taarifa za kwanza zilikuwa tunakuta zimemfikia yeye immediately, ndo anatuambia Walter, mwanetu kavuta mzee. Kwa sababu alikuwa ananiambia Walter, kesho hakikisha umeenda hospitali. Nikamwambia poa bro. Sijafika hata saa 6 mchana ananitumia tena message, mzee Geoff kavuta. Kwa hiyo unaona jinsi gani Roma yuko karibu zaidi, yuko mbali lakini unaona anafanya kila kitu. Na hata last time nafikiri ilikuwa ni Geoff angekuwa vizuri labda maybe angeenda kule angetibiwa. Kwa hiyo Roma unaona jinsi gani alikuwa yuko karibu sana na Geoff. Ya, kwa hiyo hata yeye kutokuwepo kwake hapa ni kwa sababu unajua kifo akiongei kwamba jamani kesho naua mtu hapa. Kwa hiyo inakuja by surprise, wote hatujui kesho yetu. Kwa hiyo ghafla kutoka nchi taifa aliloko huko Ulaya si Marekani, kutoka huko kwa ghafla, yani sio kama unatoka hapo unaenda Mbagala. Ni process. Kwa hiyo tunamwakilisha na yeye ni familia, yupo kwenye group huku, kwa hiyo kila kitu anaelewa kinachoendelea, yani anajua every situation ambayo inaendelea huku.
Shukrani sana wewe.
Nashukuru sana.
Pole sana.
Asante sana.